Mtu nyumbani kwake peke yake, aona mumewe, aona watoto wake, hakuna ajnabi, aweza kupunguza nguo zake akaishi anavyotaka. Lakini huyu huyu leo atasikia adhani tu, Allahu akbar, Allahu akbar, aweza chukua hata pilo akaiweka kichwani akafunika. Si ni kweli? Utaona vishindo, atafuta hata kile ile taweli ya kufutia mkono kama iko karibu, akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, ameiweka kichwani kwa sababu ametajwa Mungu. Lakini akiwa harusini anaishi si ni kweli? Sasa ni Mungu gani huyu peke yako nyumbani ulimuogopa ukaona si stahiki kukaa nywele wazi? Pamoja hakuna makosa, nywele aliziumba yeye Allah, lakini madamu umesikia adhani wafunika kichwa na uko peke yako nyumbani, alafu uko harusini ukafungua kichwa ukawa wazi, tofauti ni tuko pamoja? Lazima watu tujiulize, hii dini imeletewa wenye akili, haikuletewa vichaa. Wewe una akili, waswali chumbani kwako peke yako, lakini utajifunika kiasi mpaka nyayo zako hazionekani. Vipi utakwenda barabarani, ofisini, harusini, uwe mwili wako utakuwa wazi? Ni Mungu gani yule uliokuwa ukijistiri kule mbele yake, na ni Mungu gani ambao unajiweka wazi mbele yake? Kumwamini Allah tabaraka wa taala, la kwanza kuwepo kwa Allah ni kwamba Allah tabaraka wa taala ujuzi wake yuko nawe popote ulipo, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Amini kuwa Allah yuko nawe popote pale. Sasa vipi ukagawa sehemu hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani? Ukenda kulipofiliwa matangani, baada ya bui na buibui na kanga juu, ukienda harusini kichwa kina rangi 10 kama duka la hardware, watu wote walishuhudia. Mungu gani huyu uliyemtofautisha wewe? Mungu ni mmoja tu, Rabbu samawati wal ardh, ni yeye mmoja tu. Sasa kule kutojua kumjua Allah tabaraka wa taala ndilo jambo la kwanza tunalostahiki kumwamini Allah, na Allah utamwamini kwa kumjua. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Baada ya kumjua, matendo yako yaende na ujuzi uliomjua. Wastaghfir li dhanbika walilmu'minin. Kwanza tumeambiwa kumjua Allah. Allah ndiye muumba, alikuwepo na ataendelea kuwepo, kwa kuwa Allah yupo wakati wowote popote ulipo. Ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo, usiweke usigawe kwamba haya ni maisha yangu, haya ni maisha ya Allah. Hapana, sisi si kama wale wengine, tuna tofauti. Sisi hatuna private life kwamba hiki ni kipindi changu naweza kufanya ninavyotaka. Wanasema ya Bwana mpe Bwana na ya Kaisari mpe. Hapana, sisi yote ni ya Bwana, ni ya Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Swala ni ya Allah, ibada nyingine zote zako ni za Allah, kuchinja kufanyaje ni Allah. Wa mahya, na uhai wako wote vile vile ni kama swala, wote ni wa Allah. Sio katika dunia yako ufanye unavyotaka wewe, la. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah asema utawajieni uongofu, muongozo kutoka kwangu. Mnapokuwa duniani muishi kwa uongofu wangu. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata muongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao watakuwa hawana uoga wa maisha wala hawana huzuni. Leo maisha yetu yamejaa uoga kwa sababu hatuishi na muongozo wa Allah tabaraka wa taala.